Haya ndo maisha halisi ya chuo bwana.
Mbona sasa hivi
Chuoni vyuo vingi wanaishi katika hosteli, na hosteli mara nyingi huwa inakuwa ni chumba kimoja watu wanne. Vitanda kama unavyoona hivi vinakuwa double decker, kwamba mmoja analala juu, mwingine analala chini. Changamoto ya kuishi humu bwana ni kubwa sana. Sana sana ni pale unapokuwa na mpenzi. Ukiwa na mpenzi, mazingira ya chuo hakuna gesti. Kwa hiyo watu wengi wao wanamaliza mambo yao humu humu, yaani kufanya mapenzi ni hostel, na nitakuonyesha ni namna gani wao wanafanya wanafunzi. Kama unavyoona huku pembeni imewekwa kama shuka ile limezungushwa, basi hili ndio huwa lina maajabu makubwa sana. Unaweza ukaona pale limekaa kipumbavu pumbavu tu, lakini lina siri kubwa sana hilo shuka unaloliona limezungushwa katika kitanda cha chini. Katika vitanda vya juu huwa inakuwa inashindikana kutokana na mazingira yake, hamna kwa kufunga shuka kama hilo. Kwa hiyo watu wa juu wanavumilia tu, na wanapopata matukio kama hayo mara nyingi wao wanaomba vitanda vya chini. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata mtu wake, mara nyingi waga wanachukua kama hivi shuka ili hivi saizi hapa ni asubuhi, kwa hiyo bado limefunikwa hivi kwa sababu ya usiku, wengine kwa ajili ya mwanga hawapendi, kwa hiyo wanakuwa wanafunika. Lakini anapopata mpenzi mtu, ili shuka linafungwa hapa, linafungwa. Na likifungwa kama hivyo, hapo mtu huwezi jua kama ndani kuna nini. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya mambo yake humo, anafanya mapenzi humo, wengine mmekaa zenu tu huko kwenye viti, mmetulia, kama mnasoma mnasoma, muziki mkubwa nini, mambo yanaendelea. Huku watu wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo maisha ndo kama hayo hapo. Ni magumu sometimes kama una demu, lakini ndo hivyo unavumilia tu, hamna namna. Kama mtu akujichua utajichua sana, utapiga sana puchu. Ya mazingira kama hayo hapo hayo.